Mwandamo kumara mamako. Umelipwa milioni 50. Mmesha tusaliti, umeshalipwa milioni 50 kumara mamako. Halafu nakuja kuingizwa mbolo la mkundu. Chalamila, wewe si umetoa pesa? Abdul alikupa maagizo mpe milioni 50, mleteni da. Umeshakutana na kina mpaka kina Mafele. Sasa hivi yuko kwenye mkakati. Ndugu wa Tanganyika, msimsikilize Mwandamo. Sasa hivi atatema, ataongea kama kaingizwa mbolo matakoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja kabla hatujaanza video yetu. E bwana, akaunti yangu hii mnaiona guys imefungwa kuanzia sasa hivi. Hii akaunti mnaona hapo chini imefungwa, akaunti yangu kubwa nimehamia guys, na waomba mnisapoti kwenye akaunti hii. Ile akaunti nyingine kubwa imefungwa, sasa niko na akaunti hii. Please and please, kama huja subscribe na kuomba usubscribe, na Waswahili wote, mtu wote anaongea lugha ya Kiswahili, e bwana, naomba support yako, unisupport nifike pale nilipofika kwenye ile akaunti nyingine kubwa, lakini sasa hivi ninaanza kutumia hii. Okay guys, tutaanza video yetu na video yetu ya leo, Rachel Dangwa anaongelea kuhusu mzee Mwandambo. Mwandambo ameenda kuachiwa kwanza leo na alikuwa anaongea kwenye redio. Baada kule kuhojiwa Mwandambo kuna maneno mengi alisema kuhusu nafsi yake mwenyewe na kuhusu siasa ya CCM. Alidai kwanza yeye kwanza ni mwanachama wa CCM, ana kadi ya CCM, na kinginecho amesema kuna vitu fulani anataka aache. Ina maana labda alipoenda ameenda kufanyiwa vitu vibaya au ameenda kupewa hela, lakini Rachel Dangwa maneno anayosema, anasema bwana amepewa milioni 50.
Mwandamo kumara mamako. Umelipwa milioni 50. Mmesha tusaliti, umeshalipwa milioni 50 kumara mamako. Halafu nakuja kuingizwa mbolo la mkundu. Chalamila, wewe si umetoa pesa? Abdul alikupa maagizo mpe milioni 50, mleteni da. Umeshakutana na kina mpaka kina Mafele. Sasa hivi yuko kwenye mkakati. Ndugu wa Tanganyika, msimsikilize Mwandamo. Sasa hivi atatema, ataongea kama kaingizwa mbolo matakoni. Ataongea kama hana akili nzuri. Mmesikia sasa hivi? Unataka Samia kitoka, umweke mshangazi yako. Mimi ni CCM, nipiga kura Samia. Mimi na chama cha CCM. Jamani, watu wote tumezaliwa tuko CCM. Si mnanielewa? Mimi mwenyewe Samia nilikuwa namkubali, lakini kwa usenge huo, kwa mauaji huo, kwa ufirauni huyo, anahitaji kunyongwa tena hadharani. Siku tu aliyotoka, siku ile pale pale alipotolewa, siku ile pale pale alipelekwa kwa mkuu wa mkoa. Huyo Mwandamo alipelekwa moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa. Siku aliyotolewa. Ngojeni, huyu ni shetani. Naombeni wa Tanzania, tangazo. Mwandamo kalipwa milioni 50 na kashapewa maelekezo ya kuongea kwa ajili ya kumsifia Samia. Yaani anajifanya anaingia anatoka kwa ajili ya kuwachukua wananchi akili. Ndugu zangu, huyo ni takataka, tupeni kwenye jalala, tupeni chooni mfurashi. Kumamaki. Ndio maana nilikuwa nawaambia mimi nakuwaga nina akili sana. Nina akili, ninawaambia ni miaka 13 lakini nina akili za kuzidi wana CCM wote. Kumana zao kabisa.
Yaani amepewa milioni 50 Mwandambo ili aachane na hayo mambo ya kuongelea kuhusu kwenye social media kuikandamiza CCM. Haya maneno ukiyasikiliza Rachel Dangwa anavyoongea asilimia 99 unajua tu haya maneno ni ukweli. Kwa sababu gani? Kwa kauli zake yeye mwenyewe Mwandambo alizotamka, anakiri kabisa kuwa ameachana na mambo ya kuongelea kuhusu social media, kuhusu siasa, kuhusu chochote, anataka afanye maisha yake mengine na anaendelea na vile vile alikuwa anafanya kazi zake za ualimu na nini, lakini mambo yale ya siasa ameacha, kwa sababu kuanzia sasa hivi anasema yeye ni mwanachama wa CCM na bado atasimama kusapoti CCM kama alivyokuwa anavyotakikana. Sasa hapo unaweza ukaelewa kama kweli ameshaachana na mambo ya siasa. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu guys, usisahau kusubscribe na kulike video zetu, na kaa ukijua guys, akaunti yangu hii kubwa hii imefungwa kuanzia sasa hivi, sina hii akaunti, Niko na akaunti hii mnayoona ya AliBoltonTV. Na waomba guys, na waomba mnisupport kwenye hii account nifike pale kwa nimefika. Thank you very much guys. See you next video. Bye bye.